Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, hususan wale wote wafuasi na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na katika mwendelezo wa darasa zetu mbalimbali ambazo mara nyingi zinaletwa kupitia katika chaneli yetu pendwa ya Msimbu Online TV. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na dua ambayo inamsaidia mtu ambaye mara nyingi akiota ndoto anakuwa hazikumbuki. Akiota ndoto anakuwa hazikumbuki. Leo ndugu yangu, isikilize mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa sana leo unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kwa nini ndugu zangu tulete leo dua hii? Tunaileta hii kwa sababu mara nyingi sana ndoto kuna vitu vinabashiriwa katika ndoto. Kwa mfano, zipo ambazo zinabashiri matatizo, ziko ambazo zinabashiri kheri. Sasa zile ambazo zinabashiri matatizo, kama utakuwa unazikumbuka na ukafahamu mimi utakadha kadha ukapata tafsiri yake, manake unaweza ukajiondosha katika haya matatizo na ukafanya dua za dafulu balaa, za kuondosha mabalaa, ili Mwenyezi Mungu akukinge na hayo matatizo. Lakini zipo ambazo zinabashiri kheri ndani yake. Ziko ambazo zinabashiri kheri ndani yake. Ukiziota vile vile basi ufanye kheri inshallah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize katika ile kheri, na ikiwezekana basi uweze kuzifuatilia ili Mwenyezi Mungu akuingize katika hiyo kheri. Nitakupeni mfano kama ndoto nne. Alafu baada ya hapo tuingie katika dua yenyewe ambayo Muislamu utaisoma pindi utakapoota ndoto ambayo unakuwa una tabia ya kuzisahau. Kwa mfano tuje katika zile ambazo mbaya. Kwa mfano, wako baadhi ya wanawake mara nyingi sana zinawajilia ndoto za kuogelea katika maji, mwingine za kunyonyesha mtoto usingizini, mwingine za kuota mjamzito, ama muda mwingine kuota kana kwamba anajifungua au ana mimba, au mwingine mara nyingi huwa anaota kama vile anaingiliwa, maana anafanya mapenzi aidha na mtu anayemjua au na mtu asiyemjua. Sasa hii kama mtu inakuwa inamjia alafu akawa afu asubuhi akiota anasahau, huu unakuwa mtihani shekhe, unakuwa mtihani mzito sana. Ili kama atakuwa anazikumbuka, ina maana anaweza akawafuata wafasiri wakaweza kumfasiria na akaweza akajua jinsi gani ya kujiondosha katika hali na mazingira kama haya, kwa sababu mtu mwenye hii hali kama hii ana mazingira mabaya. Kuna mambo takriban kama saba yanamfuata mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Kuna mambo takriban saba anaweza akamkuta mtu mwenye hali kama hii, na ambayo siwezi kueleza hapa kwa sababu sio darasa letu. Darasa letu leo ni kuzungumzia hii dua ambayo mtu amekiota, basi kama akumbuki basi asome dua hiyo. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuna mwingine akilala mara nyingi huwa anaota anafukuzwa na wanyama. Mfano anafukuzwa na simba, chui labda, wale wanyama wakali wakali, panda majoka anamkimbiza sana usiku. Ama mwingine huwa anaota yuko shuleni, wakati yeye kamaliza masomo lakini anaota yuko shuleni. Hizi ni ndoto ambazo ni mbaya sana. Mtu akiziota hizi afu anatakiwa azikumbuke ili apate tafsiri yake aweze kuepukana nazo. Au mwingine mara nyingi huwa anaota sana yupo harusini, mpaka mwingine anakula mpaka vyakula vya pale harusini, lakini haelewi, akiamka asubuhi na kwa amesahau ndoto kama hii. Kama angekuwa anaikumbuka, maana yake angewafuata wafasiri waweze kumfasiria na ajue kitu gani akifanya ili aepukane na hali kama, lakini haelewi tafsiri yake. Ndio maana tukaleta hii dua ili mtu akilala akiota basi akumbuke na aweze kupata tafsiri yake. Lakini katika zile nzuri vile vile, mwingine anaweza akawa amelala kisha akawa anaota anachinja mnyama, lakini sio mnyama aliyokonda, mnyama tu wa kawaida akaota anamchinja. Sasa huyu lazima apewe tafsiri yake na aambiwe nini maana yake, ili kama ile kheri aweze kuipata. Ama mwingine akilala huwa anaota anatumbukia katika maji, Lakini maji yenyewe sio maji yaliyotuama, sio maji yaliyotulia, ni maji yanayokwenda. Je, mambo yake nini? Hii ni kheri. Kwa hiyo lazima aambiwe tafsiri yake ni kadha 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 kadha, afanye nini sasa ili aweze kukutana na ile kheri, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao wanaota ndoto nzuri na anaambiwa hiyo ukiota hivi na kwa hivi, lakini ile kheri haioni. Na wengine wanauliza mbona mimi naziota sana lakini basi siyaoni? Kumbe ndani yake mtu huyu ana vizuizi vya uchawi. Lazima aambiwe kwamba wewe una hali kama hiyo, basi kitu gani akifanye ili aweze kuviondosha vile vizuizi vya kichawi, ili ile kheri anayoota basi aweze kuipata. Bwana, wapo watu shekhe, zinawajia sana nzuri, lakini ule uzuri hauoni, kumbe ana vizuizi mwenyewe havielewi. Kwa hiyo tumeona leo kwanza tuilete hii dua ambayo yule anayeota ndoto ambaye haikumbuki baada ya asubuhi yake aweze kuisoma, ili zikimjia zile ruya aweze kuzikumbuka na aweze kupata tafsiri kwa sahihi, ili ile kheri aweze kuipata kama ni kheri, na kama ni shari basi aweze kuepukana nayo. Na ndio maana siku zote ndugu yangu, unapoenda kwa mtu yeyote kuna kufasiri wa ndoto, jambo la kwanza ule mfasiri wa ndoto utakapomsimulia, bwana mimi nina moja na mbili na tatu, basi jambo la kwanza akufanyie dua. Ipo dua maalum ambayo mfasiri wa ndoto lazima akufanyie. Kama hajakufanyia huyo, basi huyo mtihani shekhe. Nimeitaja katika darasa za nyuma za kuita. Labda yule ambaye anayekutumia kwa njia ya message, bwana nimeota hivi hivi, yule anayekutumia kwa njia ya message unaweza ukaifanya dua bila hata yeye mwenyewe kujua. Ukafanya dua afu baadaye ukampa tafsiri yake. Kwa hiyo acha nielekeze hii dua biidhnillahi taala, na nitairudia hapa mara tatu ili wewe uweze kuikamata na uweze kuishika. Na kama utakuwa unahitaji sana, hapa pengine nimehitaji haraka haraka, basi nitakupa nambari yangu ya simu ambayo hii sasa ukiipiga utanipata moja kwa moja, kwa sababu zingine zile kwa mara nyingine zinakuwa ziko ofisini, msikitini pale, natoka naziachaga ndani kwenye ofisi pale msikiti. Kwa hiyo unakuwa pengine unapiga hivyo kelele. Jaribu hii ya 0756 81 11 mwisho 46, 0756 81 11 mwisho 26, mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Namba hiyo ukipiga basi tutaongea moja kwa moja biidhnillah taala, na inapatikana hata kwa njia ya WhatsApp. Twende katika hii dua sasa. Yule ambaye anayeota ndoto alafu hakumbuki ndoto zake, afanye dua hii katika mida miwili. Afanye dua hii ule muda wa subhi kabla salati subhi, na afanye dua hii usiku kabla kulala. Kabla kulala atafanya dua hii. Dua gani? Atasoma kwanza Ayatul Kursi mara saba. Mara saba. Kursi atasoma mara saba. Akimaliza kusoma Ayatul Kursi mara saba, atasoma dua hii. Inasema, Allahumma inni as'aluka fahma an-nabiyyin wa hafidha al-mursalin wa hafidha al-malaikati al-mursalin wa hafidha al-malaikati al-mursalin al-muqarrabin Allahumma anta hasbi wa nasiri wa ni'mal wakil. Narudia tena, atasoma Ayatul Kursi atasoma saba, alafu atasoma Allahumma inni as'aluka fahma an-nabiyyin wa hafidha al-malaikati wal mursalin al-muqarrabin Allahumma anta hasbi wa nasiri wa ni'mal wakil. Kama atakuwa mwenyewe huyo si msomaji, kusoma hajui, basi anaweza akasomewa hii katika maji, alafu ile maji atumie kuyanywa yule ambaye anaitaka swala hilo. Na kama anatumia katika maji, basi atumie kwa muda wa siku takriban 7 kwa mtu mwenye shida kwamba yeye akiota alafu ndoto yake anakuwa haikumbuki. Narudia tena kwa mara mwisho, atasoma Ayatul Kursiyu ambayo ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, na kisha baada hapo anasema Allahumma inni as'aluka fahma an-nabiyyin wa hafidha al-malaikati al-mursalin al-muqarrabin Allahumma anta hasbi wa nasir wa ni'mal wakil. Atasoma dua hiyo inshallah kwa mtu ambaye anakuwa akiota ndoto yake anakuwa haikumbuki. Kwa hiyo kwa leo tunakwenda kuishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafungulie milango ya riziki, wafungulie kheri kwa kila mmoja ambaye mara kwa mara huwa anapita katika darasa zetu hizi na tayari wamesubscribe, lakini vile vile mara nyingi wana like darasa zetu biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo niwashukuru nyote kwa siku pamoja, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, maana darasa zetu zinafuatiliwa na watu wote shekhe, wanafuatilia Waislamu, wanafuatilia wasiokuwa Waislamu, wanafuatiliwa hata wale ambao wasiokuwa na dini kabisa, darasa zetu wanafuatilia biidhnillahi ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.